Zote zinalindwa, msiwe na mashaka, milango yote imefungwa na makamanda wako ndani na nje wanalinda. Mali zote zimehifadhiwa, msiwe na mashaka. Ni maneno kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kassim Majaliwa pia akatoa angalizo na kusema siku 7 za uchunguzi soko la Kariakoo, wananchi na wafanyabiashara wawe watulivu juu ya tukio hilo la moto. Lakini kumbuka waziri mkuu alikuwa ziarani kule mkoani Tabora, amerudi Dar es Salaam kuja kuungana na kutoa salamu za pole kwa wafanyabiashara. Lakini pia tumeona salamu za pole kutoka kwa Dr. Philip Mpango ambaye pia amewataka wafanyabiashara kuwa watulivu na kuiachia serikali swala hili, ambapo serikali bado inaendelea kupambana dhidi ya moto huu ambao umezuka usiku wa kuamkia leo pale soko kuu la Kariakoo. Lakini pia waziri wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo ametoa la kwake, lakini RC wa Dar es Salaam mkuu wa mkoa pia ametoa la kwake. La hakika ni vilio, hakika wafanyabiashara kila kona wanalia na wanalalamika, na moto umekuwa ni mkubwa sana. Aidha, kamanda wa zimamoto yeye alitolea ufafanuzi juu ya moto huo usiku wa jana mara baada ya kufika eneo la tukio, na wakasema magari yao yalizima moto, maji yakaisha kabisa, na wakaenda kufuata maji, ndipo kile kipindi ambacho moto ulirudi kama umepoa hivi, na hatimaye baada ya maji kukata katika magari ya zimamoto, moto ulizuka ghafla, na maneno hayo aliyasema kamanda wa gari la zimamoto, kamanda wa zimamoto akasema magari yetu yalizima moto, maji yakaisha, yakaenda kufuatwa maji, ndipo kipindi kile ukaona moto kama umerudi tena zaidi, kwa sababu hatupati maji hapa eneo la tukio, inabidi maji yatoke yafuatwe magari, lakini yapo na yapo ya kutosha. Kamanda wa zimamoto mkoa wa Dar es Salaam. Hakika ni majonzi, hakika ni habari kubwa, habari ambayo inahuzunisha kwa kila mmoja na inauma sana. Tuendelee kupata habari kamili kutoka hapa Musa Online TV, na kuwa wa kwanza, ili uwe wa kwanza kupata habari hizi pia ni lazima ubonyeze alama ya kengele na kugonga ile kengele ili upate notification zote ambazo zinatokea hapa, habari updates kila siku.